Hawana toba, walifanya mabaya, sayiat, mabaya mengi, watu waovu fanya mabaya mengi, mpaka mmoja wao anapohudhuriwa na kifo anasema mimi natubu sasa, rabbi irji'in la'alli amal saliha, Mola wangu nirejeshe. La, hapo wakati toba ikubaliwi, wala yule aliyekufa yuko kafiri, toba yake haikubaliwi. Hizi hali tatu Waislamu, tutangulize toba kabla hatujafikwa na moja katika hizi hali tatu. Sikieni majuto yenye yatomfaa mtu. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, waseme watu wa motoni, tungelikuwa tunasikia au tungekuwa na akili, hatungelikuwa leo watu wa motoni. Kwa hivyo Qur'ani hii ndio inaeleza Suratul Mulk. Nimlisikia fadhila zake. Wangapi mshahifadhi aya 5 za Suratul Mulk? Mmo? Mmo? Alhamdulillah. Tajaribu kidogo tufike mwisho wa hii aya. Alhamdulillah. Mtume anasema Suratul Mulk itamnusuru mtu na adhabu ya kaburi, matatizo mengi. Alikuwa bwana Mtume halali mpaka isome sura hii. Isomeni kabla ya kulala. Kuna matatizo mengi usiku hayapatikani katika mchana. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. E Mwenyezi Mungu, nakuomba ukinge na shari za usiku wa giza linapotanda giza lake. Wa min sharri naffathati fil uqad, na tukinge na shari za wale kina bibi kizee wenye kupuliza katika urozi wa mafundo. Wabibizee wengi ni wachawi. Hata kama mko mnasikia mkutano na bingu vya bugoro, sijui bingu vya manani, vya madawa chini ya kitanda, na vijana wa rozi, lakini wabikizeni wengi, wakina bibi kizee wala kina kizemba wale. Sendi shekh kitakulisha mpaka unaona mtoto mdogo kama mjukuu wake ndio hawara yake. Inna lillah. Uchawi wa kupuliza mafundo hichi nafathat fil uqad. Qur'ani sio Sheikh Yusuf, shehe wenu hata wazee hawaheshimu. Mimi ndio niteremsha hii aya. Sasa Mtume anasema watu watatu Mwenyezi Mungu hawatawatizama jicho la rehema wala hatawaghufiria. Mtu wa kwanza lizee lizinifu. Na wazee, Yesu kwa nenda kuuzee. Mniombee dua nimeenda kuuzee nisiwe lizee lizinifu. Si kasoro hiyo. Wazee wazinifu wabaya. Mtoto mdogo kama mtu wake anampiga ukopi. Babu shikamo, shikamo ya nini? Njoo nitakuuzia pipi. Babu twende wapi? Twende kule ukanipe. Kakupe nini babu? Ashaikhu zani. Mungu atomtizama jicho la rehma mzee mzinifu na kizemba mpuliza katika uchawi wa mafundo. Waislamu wa leo fuateni madarasa, Mungu akunusuruni. Wa min sharri hasidin idha hasad. Mwenyezi Mungu akuomba unikinge na shari za hasidi anapohusudu. Waislamu sasa wa hapa kwetu huwa hawamhusudu mtu ila kwa neema zenye Mungu alimpa. Jikingeni na shari za hasidi, ni sawa na nyoka. Nyoka ukimwona rangi nzuri, Sheikh akikupiga sumu unageuka mweusi kama kaburini. Mimi msinipigi sumu. Kikao tulifanya pale, uliza baadhi ya watu katika nyinyi, watu wengi hapa hawamo. Eba, mimi nasikia kama mwe mnesha kuja kufanya mapinduzi. Hapana, shekhe wetu, we ni shehe wetu, umetusomesha.
Bwana, msipiti majani ya karanga yale niliwaambia, kesho Mungu akawafichua. Hasidi ni mbaya sana, ni kama nyoka anakuuma, anakutupia sumu na akuli. Kwa hivyo mtu yoyote aunde venye anaunda, awe na fani zote, kama hamuokopi Mungu hasikii, ni kiziwi na hana akili, na wao wenyewe watakiri siku ya Kiyama, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ay ma kunna fi ashabi sa'ir, tungelikuwa tunasikia usikivu wa sawa. Enyi Waislamu, Qur'ani imezungumzia faida kubwa ya masikio. Sikilizeni kwa masikio. Yakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka biabsarihim mata lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Walitaka kuangamiza wale makafiri wakati gani? Waliposikia kwa masikio yao ukumbusho, yale maneno ndio aliwasitua. Leo maadui wako mjini ni kwa nini? Sio kwa masikio ha? Wanatuchukia kwa macho kutuona. Enyi Waislamu, wanatuchukia kwa ore sikio. Hata makafiri wa Maka walimtuhumu Mtume, wakafiri wa Madina. Hii tuhuma mnanituhumu leo, shehe wetu hafanyagi tabayunu, kila neno akisikia tu anakwenda. Shekhe hafanyagi tabayunu, walimwambia Mtume hivi. Wa minhum man yaqul wa minhum man yu'dhu nabi, wako miongoni mwao alladhina yu'dhuna nabi, wanamuudhi bwana Mtume. Wa yaquluna huwa udhun, wanamwambia Mtume ni sikio. Kul udhun khair, waambie sikio ni bora, ndio mtu anasikia kwalo, ndio mtu anatekeleza mafunzo anayasikia, akiyaheshimu anasikia kwa sikio, atampeleka peponi. Kul udhunun khair, waambie sikio ni bora, ndio linasikia. Surati Tauba mna mabomu kwa watu wabaya, hasa zama zetu. Ukiona Surati Tauba vile ilivyo, ukiwatizama watu wa leo utafikiri iliteremka leo. Waambie sikio ni bora, ndio linasikia na linamuongoza mwanadamu. Inna sam'a wal basara, hakika masikio na macho na moyo vitaulizwa siku ya Kiyama. Semeni katika Qur'an. Wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nar fahum yuzaun hatta idha ma ja'uha shahida alayhim ay sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Watapofufuliwa maadui wa Mwenyezi Mungu alete siku ya Kiyama, wanatawanyika kila fasi, masikio yao yataushuhudia kutolea ushahidi, na macho yao na ngozi ya mwili ikichubuka, lete mikono chrome, yala niongeze alcohol, hii ngozi hii uko naitia alcohol, siku ya Kiyama itakushuhudia mbele ya Allah. Uislamu tunaona kama muda, na hapa ndipo tunatua nanga. Kesho insha Allah tuanzie aya watu watanufaika ni wenye kumwogopa Allah wa aina gani? Kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa aina gani? Kumwogopa Mungu kwa aina gani kutemfaa mtu siku ya Kiyama? Ndiyo aya tunaanzia kesho insha Allah. Tuendelee. Sijui kama tutaweza kuanzia hiyo aya kesho alafu tufikie mwisho wa Suratul Mulk, lakini ala kulli hal tutajitahidi kufupiza namna yote ile.
Kesho insha Allah tufikie mwisho yaumul jumaa, nabda'u man akyasu nnas, nani mwenye akili kuliko watu wote? Mwenye akili kuliko watu wote ni nani? Ndio itakuwa maudhui ya kuhitimisha tafsiri ya Suratul Mulk insha Allah. Na swala moja au mbili, alafu naqif, la nazidu darsu tafsir, hatuzidishi ima katika haya tumezipitia au.
Naam Sheikh.
Naam,
Salamu alaykum.
salam.
Nauliza Sheikh, inajuzu kupendana na mwanamke huwa anakutembelea au mshiki Sheikh,
Naam, au
au mshikaji anakutembelea nyumbani tu, mnazungumza, huwa mnafungua milango yote, tunafungua milango yote, kila mtu akipita anaona.
mnafanyaje? Mnafungua milango Sasa mnapendana kwa nini? Ndio na sasa mimi nauza suala
Inajuzu hiyo Sheikh?
na sio nauliza sababu ipi imesababisha mapenzi yenu?
Kupendana kwa ajili ya Allah.
Sasa hao wako msikitini, hatupendani nao, tuko nyumbani hapa. Hiyo haijuzu, ni fitna. Hiyo haijuzu. Kama ukimpona mwashiti hautampona mwashamba. Sawa, Mungu akuwaumba namna moja. Wawili wa watu wawili, mwanamke na mwanaume, watatu wao ni sheitani.
Naam Sheikh.
Na
Salamu alaykum. Nilikuwa naulizia Sheikh kama mwanamke mmekubaliana wewe na yeye na mahali ndio utamtolea, yeye anakubali. Yeye anakubali lakini wazazi wake hawataki. Lakini mwanamke ashakubali kwa hali yoyote, wewe uko tayari kuoana lakini wazazi huko wanakataa. Sasa unaweza ukafanya kwa siri huku na wazazi hawajui.
sasa wewe ulikubaliana naye aje? Mlikubaliana aje?
Yeye ni mchumba wangu. Yeye ni mchumba wangu.
Sio nasema huyo uchumba ulianza aje? Wa Kiyahudi wa Kiislamu?
Wa Kiyahudi.
Wa Kiyahudi haijuzu uchumba wa Kiyahudi. Wewe haikujuzi, haijuzu kwako wewe kuonana na binti yangu bila idhini yangu, kuongea naye haijuzu. Kama wewe ukishamjenga binti yangu, yeye hakujui, mimi baba yake nakujua kama wewe hauwezi kuoa kwangu, huko mtu muovu. Wewe ushamjenga, umeshampaka mkufu, umeshamdanganya. Mimi nikimkatalia kesho utafanyaje? Utamtorosha. Mimi ule ule baba, kama utaki, mnampa chai hanywi. Tutampeleka kwa tari kuswala. Mushiriki. Huyo uchumba ijuzu. Kama mtu anampenda binti kwa dini yake, akaombe idhini kwa baba yake ya kuongea naye. Akipewa idhini ndio akaongee naye, kama akupewa idhini asendi kuongea naye. Ndio maana nimemuuliza jamaa kama huyo ni uchumba wa Kiyahudi, sio uchumba wa Kiislamu. Mfano wa mtu kumuona binti ya mtu, mimi nakutaka tuoane, mimi nina kazi, nimesomea makompyuta yote, nitakufanya nini, nitakutia mndege, umeshampiga porojo. Mimi namjua mtu anaweza kumtoa binti watu kwa masomo. Anafika anamwambia mimi niko mkubwa wa nani, wa Onibi. Antetemeka. Kumbe kaomba lift kwa Onibi. Watu wana balaa. Binti akayayuka. Wazazi wake wakasema kwa anasoma Uvira, kumbe yule Aisha mleta huku zamani. Kuja kuona maskini mpangaji, gari ya Onibe ni ya rafiki yake tu dereva. Unaona balaa hiyo haijuzu. Na katika tafsira kuna tena nini lolote Waislamu. Kweli tunafuata vizuri. Swala la mwisho basi tuombe dua.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, nilikuwa na swali langu ni hivi. Mwanaume anayezini siku moja na ule mwanaume anayezini mwaka mzima, vipi?
Wazinifu wote na wote watapigwa kama wewe hajaoa, wote wawili kama hajaoa, hawajaoa wote wawili watapigwa kila umoja fimbo 100, watenganishe na yule mwanamke aliyezini naye. Kama ule umoja kazini mara 100 hajaoa, na huyu mwingine kazini mara moja kisha oa, huyu atachimbiwa shimo apigwe kwa mawe afe, na ule mwingine apigwe fimbo 100. Ndio toba yake. Naam. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi.